Ajali hii imetokea usiku wa kuamkia hii leo ambapo lori la mafuta lilikuwa likitokea jijini Dar es Salaam, lakini lori la mizigo lenyewe lilikuwa likitokea Iringa.
Nilikuwa narudi kutoka kwenye mambo yangu, wakati nikifika eneo hili nakuta ajali inatokea mbele yangu. Sasa baada ya muda mchache huo huo, yaani kadi ajali inatokea, kukatokea na mlipuko wa moto hapo hapo. Kwa hiyo
Kubwa ilifeli kwenye tuta ikakutana na gari ya mafuta, ndio moto ukatokea.
Nilipita eneo hili nilimleta, kuna abiria yangu nilimleta. Kwa baada ya tunamleta, wakati tunapita hapa nikakuta kuna moto unawaka. Nikaona inaje kwanza nimwaishe abiria yangu.
Waliofariki hadi sasa katika ajali hii bado jinsia zao hazijafahamika kutokana na miili yao kuungua moto.
Majira ya saa 11 katika kitengo cha dharura Emergency Department tulipokea miili ambayo ilisemekana kulikuwa na ajali ya magari mawili ambayo yamegongana, moja la mafuta ambayo limeungua moto, ambazo hatukuweza hata kutambua kama ni jinsia ya kike au ya kiume, ambazo mpaka sasa hivi zimehifadhiwa mochwari.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kutokea kwa ajali hii. Katika tukio jingine, watu 15 wamejeruhiwa kufuatia ajali iliyohusisha lori pamoja na kosta ya abiria ambayo imetokea katika eneo la Mkundi. Teresia Mwanga, Azam News. Ajali hii imetokea usiku wa kuamkia hii leo ambapo lori la mafuta lilikuwa likitokea jijini Dar es Salaam, lakini lori la mizigo lenyewe lilikuwa likitokea Iringa.
nilikuwa narudi kutoka kwenye mambo yangu, wakati nikifika eneo hili nakuta ajali inatokea mbele yangu. Sasa baada ya muda mchache huo huo, yaani kadi ajali inatokea, kukatokea na mlipuko wa moto hapo hapo. Kwa hiyo
Kubwa ilifeli kwenye tuta ikakutana na gari ya mafuta, ndio moto ukatokea.
Nilipita eneo hili nilimleta, kuna abiria yangu nilimleta. Kwa baada ya tunamleta, wakati tunapita hapa nikakuta kuna moto unawaka. Nikaona inaje kwanza nimwaishe abiria yangu.
Waliofariki hadi sasa katika ajali hii bado jinsia zao hazijafahamika kutokana na miili yao kuungua moto.
Majira ya saa 11 katika kitengo cha dharura Emergency Department tulipokea miili ambayo ilisemekana kulikuwa na ajali ya magari mawili ambayo yamegongana, moja la mafuta ambayo limeungua moto, ambazo hatukuweza hata kutambua kama ni jinsia ya kike au ya kiume, ambazo mpaka sasa hivi zimehifadhiwa mochwari.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kutokea kwa ajali hii. Katika tukio jingine, watu 15 wamejeruhiwa kufuatia ajali iliyohusisha lori pamoja na kosta ya abiria ambayo imetokea katika eneo la Mkundi. Teresia Mwanga, Azam News. Ajali hii imetokea usiku wa kuamkia hii leo ambapo lori la mafuta lilikuwa likitokea jijini Dar es Salaam, lakini lori la mizigo lenyewe lilikuwa likitokea Iringa.
nilikuwa narudi kutoka kwenye mambo yangu, wakati nikifika eneo hili nakuta ajali inatokea mbele yangu. Sasa baada ya muda mchache huo huo, yaani kadi ajali inatokea, kukatokea na mlipuko wa moto hapo hapo. Kwa hiyo
Kubwa ilifeli kwenye tuta ikakutana na gari ya mafuta, ndio moto ukatokea.
Nilipita eneo hili nilimleta, kuna abiria yangu nilimleta. Kwa baada ya tunamleta, wakati tunapita hapa nikakuta kuna moto unawaka. Nikaona inaje kwanza nimwaishe abiria yangu.
Waliofariki hadi sasa katika ajali hii bado jinsia zao hazijafahamika kutokana na miili yao kuungua moto.
Majira ya saa 11 katika kitengo cha dharura Emergency Department tulipokea miili ambayo ilisemekana kulikuwa na ajali ya magari mawili ambayo yamegongana, moja la mafuta ambayo limeungua moto, ambazo hatukuweza hata kutambua kama ni jinsia ya kike au ya kiume, ambazo mpaka sasa hivi zimehifadhiwa mochwari.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kutokea kwa ajali hii. Katika tukio jingine, watu 15 wamejeruhiwa kufuatia ajali iliyohusisha lori pamoja na kosta ya abiria ambayo imetokea katika eneo la Mkundi. Teresia Mwanga, Azam News. Ajali hii imetokea usiku wa kuamkia hii leo ambapo lori la mafuta lilikuwa likitokea jijini Dar es Salaam, lakini lori la mizigo lenyewe lilikuwa likitokea Iringa.
nilikuwa narudi kutoka kwenye mambo yangu, wakati nikifika eneo hili nakuta ajali inatokea mbele yangu. Sasa baada ya muda mchache huo huo, yaani kadi ajali inatokea, kukatokea na mlipuko wa moto hapo hapo. Kwa hiyo
Kubwa ilifeli kwenye tuta Ikakutana na gari ya mafuta, ndio moto ukatokea.
Nilipita eneo hili nilimleta, kuna abiria yangu nilimleta. Kwa baada ya wakati namleta, wakati tunapita hapa nikakuta kuna moto unawaka. Nikaona inaje kwanza nimwaishe abiria yangu.
Waliofariki hadi sasa katika ajali hii bado jinsia zao hazijafahamika kutokana na miili yao kuungua moto.
Majira ya saa 11 katika kitengo cha TARURA Emergency Department tulipokea miili ambayo ilisemekana kulikuwa na ajali ya magari mawili ambayo yamegongana, moja la mafuta ambayo limeungua moto, ambazo hatukuweza hata kutambua kama ni jinsia ya kike au ya kiume, ambazo mpaka sasa hivi zimehifadhiwa mochwari.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kutokea kwa ajali hii. Katika tukio jingine, watu 15 wamejeruhiwa kufuatia ajali iliyohusisha lori pamoja na kosta ya abiria ambayo imetokea katika eneo la Mkundi. Teresia Mwanga, Azam News. Ajali hii imetokea usiku wa kuamkia hii leo ambapo lori la mafuta lilikuwa likitokea jijini Dar es Salaam, lakini lori la mizigo lenyewe lilikuwa likitokea Iringa.
Nilikuwa narudi kutoka kwenye mambo yangu, wakati nikifika eneo hili nakuta ajali inatokea mbele yangu. Sasa baada ya muda mchache huo huo, yaani wakati ajali inatokea kukatokea na mlipuko wa moto hapo hapo. Kwa hiyo
Kubwa ilifeli kwenye tuta ikakutana na gari ya mafuta, ndio moto ukatokea.
Nilipita eneo hili nilimleta, kuna abiria yangu nilimleta. Kwa baada ya wakati namleta, wakati tunapita hapa nikakuta kuna moto unawaka. Nikaona inaje kwanza nimwaishe abiria yangu.
Waliofariki hadi sasa katika ajali hii bado jinsia zao hazijafahamika kutokana na miili yao kuungua moto.
Majira ya saa 11 katika kitengo cha TARURA Emergency Department tulipokea miili ambayo ilisemekana kulikuwa na ajali ya magari mawili ambayo yamegongana, moja la mafuta ambayo limeungua moto, ambazo hatukuweza hata kutambua kama ni jinsia ya kike au ya kiume, ambazo mpaka sasa hivi zimehifadhiwa mochwari.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kutokea kwa ajali hii. Katika tukio jingine, watu 15 wamejeruhiwa kufuatia ajali iliyohusisha lori pamoja na kosta ya abiria ambayo imetokea katika eneo la Mkundi. Teresia Mwanga, Azam News. Ajali hii imetokea usiku wa kuamkia hii leo ambapo lori la mafuta lilikuwa likitokea jijini Dar es Salaam, lakini lori la mizigo lenyewe lilikuwa likitokea Iringa.
Nilikuwa narudi kutoka kwenye mambo yangu, wakati nikifika eneo hili nakuta ajali inatokea mbele yangu. Sasa baada ya muda mchache huo huo, yaani wakati ajali inatokea kukatokea na mlipuko wa moto hapo hapo. Kwa hiyo
Kubwa ilifeli kwenye tuta ikakutana na gari ya mafuta, ndio moto ukatokea.
Nilipita eneo hili nilimleta, kuna abiria yangu nilimleta. Kwa baada ya wakati namleta, wakati tunapita hapa nikakuta kuna moto unawaka. Nikaona inaje kwanza nimwaishe abiria yangu.
Waliofariki hadi sasa katika ajali hii bado jinsia zao hazijafahamika kutokana na miili yao kuungua moto.
Majira ya saa 11 katika kitengo cha TARURA Emergency Department tulipokea miili ambayo ilisemekana kulikuwa na ajali ya magari mawili ambayo yamegongana, moja la mafuta ambayo limeungua moto, ambazo hatukuweza hata kutambua kama ni jinsia ya kike au ya kiume, ambazo mpaka sasa hivi zimehifadhiwa mochwari.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kutokea kwa ajali hii. Katika tukio jingine, watu 15 wamejeruhiwa kufuatia ajali iliyohusisha lori pamoja na kosta ya abiria ambayo imetokea katika eneo la Mkundi. Teresia Mwanga, Azam News.